Huku matukio ya kutisha yanapoendelea kuibuka katika shamba la Shakahola, kaunti ya Kilifi, madhehebu yanayotuhumiwa kuingiza imani potovu ndani ya washiriki wao yanaanza kujitokeza. Mojawapo ni dhehebu la Jehovah Wanyonyi ambalo hata wafuasi wake wanatashwishi kwa yale walioambiwa.
Si hatuna ubaya na kanisa la Lord Israel, but chenye tunauliza, tunataka tuone huyo Mungu wetu ako wapi. Juu wanasema ni Mungu, tunataka tumuone real. Kwa miaka 10 hatujamuona, hatuelewi alienda wapi. Na mpaka sasa ukijaribu kuuliza wanasema tu wako.
Viongozi wake wanasema dhehebu hilo lina njia tofauti ya kutoa sadaka kama vile unga wa kusadikiwa ili nguvu zao za imani ziendelee kukita kazi ndani ya Mungu.
Sisi serikali inajua, mkitaka kujua sisi sana, enda kwa maofisi ya serikali. Tumeweka kwa madhabahu, hiyo ni unga, ni sadaka. Ukikosa kondoo unaweka unga na maombi yako unaomba Mungu. Sisi hapana omba bure kwa mikono mitupu.
Wanasema dhehebu lao lilisajiliwa tangu mwaka 1964 na hawana shida yoyote na serikali.
Sisi tuko registered hapa kama the Lost Israelites of Kenya tangu 1964 tukipata registration mpaka saa hii.
Kuhusu hatua ya serikali ya kubuni jopo kazi la watu 17 kupiga msasa madhehebu ibuka, madhehebu tofauti yana mitindo tofauti ya kutumbuiza washiriki wao, muhimu ikiwa kuleta nyoyo zao karibu na Mungu. Magdalene Munyambo, Undugu TV.